So breaking news ni kwamba Toxic Lyrikali jana aliweza kuvamiwa pale Kiamaiko na gari yake yote ya 34 brick. So Toxic Lyrikali kuna ile base yeye hutulia najiita London pale Kiamaiko, yeye na gari yake ya 34 brick, hiyo ni Mauru Gwaash na Oush. Sasa kuna ile time Mauru Gwaash aliweza kubonga mbaya kuhusiana na Wakadinali. Kuna statement alimake ambayo iliumiza mafans wa Wakadinali. So jana wakienda kutulia pale London, ile base wamezoea kutulia, vijana wa Kiamaiko wakavamia. Sasa kitu mbaya ni Mauru Gwaash aliweza kudungwa nyoi ya mguu, Oush naye alidungwa nyoi ya mgongo. Toxic naye kuna ripoti nasema ya kwamba hakuumia, lakini zingine nasema ya kwamba alipigwa, lakini yeye alienda tena kuripoti kwa Stenje kuhusiana na ile ngori yote. So gari yake iliweza kuwa vandalized, iliharibiwa kioo ya mbele, mataa zikatobolewa na ikabaki hapo, na zile mandudi pia walikuwa nazo walisunda pamoja na ile gari yake. So unaona, unaocheki beef ya Wakadinali na 34 Brick, hii beef ya Toxic na Wakadinali na hii beef ya Toxic na Buruklyn Boyz. Sasa sio beef ya mdomo, sasa hii ni beef ya vitendo. Unakumbuka kwa ile episode nilikuchapia last, nikakwambia vijana wa Toxic mafans wake walienda pale Buru wakavuruga ile base ya kina Buruklyn, walivuruga hiyo mtaa hadi mtaa ikatii. So ni kama ile grudge, unapata kuna grudge kwa mafans. Hmm? Unapata grudge imeingia kwa mafans. Mafans wa Buruklyn wanaona Toxic amewabeba ufala, amewabeba ndogo. Pia unapata labda tuseme sio beef ambayo iko pale yenye ilifanya Toxic akavamiwa, labda kuna ma issues juu unapata kuna ile rumors zinasema kwamba Mauru Gwaash aliweza kuchokozana, alifika pale London akaanza kuchokozana, na unajua Kiamaiko ni Kiamaiko, vijana pia damu imechemka, wakanu jamaa ametubeba ndogo, ametukoyole kwote kuja kutuletea ndogo hapa Kiamaiko, wacha tumalizane na yeye. But kitu Toxic hakujua ni moja, unajua ukiwa msanii mbigi for now anafaa kuwe na security ya kutosha. Anywhere anatembea anafaa kuwe na security, asio ni kazi ya management. Wanafaa mtengeneze security ya kutosha juu ni msanii mbigi. Alafu unajua, wacha niwaambie kitu defa kuhusiana na Toxic. Toxic number one, Toxic ni orphan. Hmm? Hiyo ni kitu wajuangi. Toxic ni orphan. Toxic mtoto wa single mother. Alafu sahi Toxic kila mtu anamwonea wivu. Sahi hakuna mtu anataka kuona Toxic akiwa juu akiperform. So kila mtu anaona huyu jango ametokea tu from nowhere na ashakuwa beast. So kila mtu anajaribu kumfight aweze kumlet down.
But the fact remain one. Mnafight mtu mwenye anajituma daily. Unapata karibu sahii Kenyan All Stars wote wana fight Toxic. Si tu kwa sababu ni famous, si tu kwa sababu ni popular, ni juu ya sababu ya kujituma. Kama sahii kuna msanii anasikizwa sana hii Kenya na anapendwa sana mafans, ni huyu Toxic Lyrikali. Sahii ukitaka kuperform Kenya hii, ukitaka kutrend Kenya hii, kama wewe ni msanii unataka collabo, lazima ufanye kazi na Toxic. Bila Toxic utabaki kuwa msanii wa underground. But hii inatufunza kitu moja. Number one, kama kuna beef ilikuwa na manufaa kabisa ni ile beef ya Khaligraph na Octopizzo. Unajua hiyo beef imetufunza vitu mob sana. Khaligraph wakifanya beef na Octo, hukuwahi sikia kwamba genge yao imevamia genge ya mwingine. Wale kitu yao walikuwa wanatengeneza beef kutengeneza do, na kutoka na hiyo beef ya Octo na Khaligraph, Octo alikuwa famous, Khaligraph alikuwa famous, na wote brand zao zilienda juu. Mpaka saa hii Khaligraph ndiye hit hutumia ile beef ya Octo, na bado ninamweka penye huko saa hii. Lakini sasa imefika time za Toxic anavamiwa. Unajua, ikifika time sasa msanii ameanza kuvamiwa, jua watu wanamwonea wivu. Mimi kitu naweza ambia Toxic ni kitu moja, asichukue ile kuvamiwa alivamiwa jana Kiamaiko aiweke kwa roho. Anafaa jue yes, ni public figure, yes, anaangaliwa na vijana wengi kama role model. The moment atamua achukue vigeri yake ya Oyole wa kujua avamie Kiamaiko, hivyo ndo talent yake itakuwa imeanza kudidimia. Kwanza kitu anafaa make sure ni kwanza, hata before niendelee, tunataka kusema quick recovery kwa Mauru Gwaash na Ushi. Na huyu Mauru Gwaash ni juzi tu amekuwa tu na maneno kidogo na Suicide. Suicide akamwambia yeye hataki kubeef na watoto wa juzi. But sasa ukiangalia hata wasanii wa Kenya, tukiachana na Toxic, Vinde the same same amekuwa pale Rongai akipiga live streaming yake, akaweza kuvamiwa na vijana pale Rongai, hadi security wake walivamiwa. So tunafaa ujue ni saa hii hakuna mtu anafurahia bidii ya mtu mwingine. Vinda ametoka from nowhere. Sasa ndio the best live stream hapa Kenya. Sasa tukiona ama content creators wengine wanafurahia, wafurahii, watafanya juu chini ili uteremke chini. Pia mimi kitu naweza advise Vinde ni kitu moja, acha hasira. Kwa game ya content creation ukiweka hasira ndio umejimaliza. Umeanza fiti, watu wanakusupport, tia hiyo bidii. Unajua Hakuna mti wenye matunda mazuri wenye upigwi mawe. Sasa unapigwa mawe juu, hakuna mtu atakufikia.